Baki majengo lazima yakamilike 7.
Ilikuwa ndio
Nyie mmejenga 5 na fedha imeisha na bado majengo hayajakamilika. Mmeongezewa milioni 700, kuna extra milioni 300. Maana kama unafidia ile milioni 200 iliyotoweka, kuna extra milioni 300. Hamjamaliza majengo mengine mawili, yafanya 7. Hayo 7 ambayo itakiwa yakamilike kwa bilioni 1.8, mmeletewa milioni 200, lakini mmeletewa extra milioni 300.
zimekuja jumla ni hizo hizo, zilikuja bilioni 1.5 alafu milioni 300. Kwa hiyo milioni 500, 500, alafu zikaja zikarudi, alafu ikaja bilioni 1, ilikuja bilioni 1 na mwezi wa 12 tena mwaka 2020.
Mwanzo mletewa bilioni 1 na milioni 800, milioni, alafu milioni 200 zikarudi, mkabaki na bilioni 1.3. Kwa hiyo mlitumua tena nyingine,
Yaani baada ya milioni 500 zikaja bilioni 1
ndio jumla 1.5.
ikawa 1.5 ambayo ile
Majengo mangapi yanatakiwa kwenye fedha hiyo?
yalitakiwa majengo 7.
7. Kati ya fedha hizo mmejenga mangapi
Tumejenga haya matano ambayo kwa tu na lile pale.
ambayo hayajakamilika?
Ndio.
Na mmeongezewa shilingi ngapi juzi?
Hizi zimeingia 750.
750. Kwa hiyo tuna top up zinakuwa bilioni 2.2.
Lakini 750 hazijatumika.
Si ndio nasema?
Zimeingia. Ndio.
Maana mmepata fedha zaidi. Naibu Katibu Mkuu, hayo mbona mnaongeza sana fedha kabla hata kuhakiki kazi za awali? Idara yako ya uhasibu huko. Kwa nini wanapata mgao zaidi wakiwa hawajamaliza kazi ya kwanza na kufanya ukaguzi? Ilitakiwa kwanza tufanye ukaguzi wa fedha ya awali iliyolenga kujenga vyumba 7. Hawajakamilisha vyumba 7, mjenga 5. Hata kama wangerudishiwa zile milioni 200 tupate majumba 7 yawe yamekamilika kama maeneo mengine. Hapa mimi nakuja kuzungumza kwa sababu ya vigezo vinavyotumika kwenye maeneo ya wenzenu. Majengo 7 tumepunguza milioni 200, mmejenga 5, tumeleta fedha zaidi ili mmalize majengo 7 hayo hayo ambayo wenzenu wanakamilisha kwa milioni 500, milioni 100, bilioni 1.5. Kwenye mmeongezewa fedha tena. Kwa nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitoe maelezo kidogo kwenye hilo. Hizi fedha zilizokuja hazikuja kwa ajili ya majengo haya.
Aha.
Fedha hizi huwa zinatolewa kwa majengo tofauti tofauti. Kwa hiyo unapewa ile ya kwanza, inakuja barua imeelekeza ni majengo gani. Alafu baada ya muda tunaomba fedha zinakuja kwa ajili ya majengo mengine. Kwa hiyo fedha hizo hazistahili kuingia kwenye majengo haya. Ni za majengo
Umesikia hiyo wakurugenzi?
Ndio.
mengine kama barua ilivyoeleza.
Maanake mgao wa kwanza lazima tupate majengo 7. Nyie mmejenga mangapi? 5.
Ndio.
Hizi ni nyongeza ya majengo. Tunataka hospitali ya wilaya iwe na vigezo vya hospitali ya wilaya. Hii ni pesa separate, inahitaji kujenga majengo mengine.
Ndio.
Nyie mnataka kuingiza kufanyia finishing hapa, mna pesa kumalizia hapa.
Kwenye zile zilizokuja Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kama maelezo
Mmemsikia naibu katibu mkuu, fedha iliyoletwa tofauti na hiyo.
sahihi.
Niambie, majengo hayo kwa ujenzi huo, ile milioni 200 itajenga majengo yaliyobaki
Ile milioni 200 itamaliza majengo 6 Mheshimiwa. Kwa maana haya 7, ina maana hilo moja ndio.
kati ya mangapi yanayotakiwa? Sasa maanake bado una upungufu wa majengo na pesa imepotea.
Ndio.
Hapa tuna taarifa kwenye manunuzi ya milioni 500 yenu, mmenunua bidhaa hapa, vifaa vya milioni 222.3 vyote vimetoweka hapa, havipo. Ndio kwa sababu mnahangaika saa hizi kukamilisha majengo. Kamanda TAKUKURU yuko, mlishapewa kazi ya kuja kuchunguza hapa. Nini majibu?
Nipo hapa mkuu.
Mlipewa kazi ya kuja kuchunguza hapa.
Ndio walishaanza.
Walishaanza.
Ndio.
Mlianza lini?
Nina mwezi mmoja sasa ni mgeni, lakini najua uchunguzi unaendelea.
Na wewe ni mgeni. Wale waliokuwa wamekabidhiwa kazi hii, ushaingia ofisini, maana yake ofisi yote ya kwako.
Ni kweli.
Wewe umeingia leo, lakini ofisi ya PCCB ya kwako.
Ni kweli.
Majukumu yote ulikuwa unafanya nyuma na aliyekutangulia ya kwako.
Ndio.
Kwanza kazi mmeanza lini?
Na tulianza kwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Ndio.
Mwezi wa 9, wa 10, 11, leo wa 12, evaluation gani hiyo?
Kipindi kile mwanzoni tulikuwa hatuna.
Mna majukumu mangapi yanayofanya msikamilishe kazi hii? Hapa fedha zimeingia hapa. Hivyo je, mvoni namna ambavyo rais wetu anahangaika kuleta fedha kwa wananchi ili wananchi wapate tija ya hizi fedha. Na sisi watendaji tuko huku, hao wanaoharibu itakuwa nyie muingie mapema, na mlishaingia mpaka leo hakuna majibu. Mimi nakuja hapa nahitaji majibu kutoka kwako.
Mkuu, naomba tulishughulikie kwa haraka, tutakutumia taarifa.
Ndio majibu ya leo. Nilikuwa nataka taarifa hapa.
Niifanyie kazi, nitoe maamuzi hapa hapa. Sasa nyinyi mnanichelewesha tena, mtaka kunipeleka mbele mpaka tarehe ngapi? Mnamaliza kazi ya uchunguzi. Mmeona majengo?
Ndani ya miezi miwili mkuu.
Wamewaingiza madaktari hapa, jengo halijakamilika, wanasema 91%. 91% hali ile.
Kwa miezi miwili tutakuwa tumeshakamilisha.
91% maana yake kazi iliyobaki ni rangi rangi. Hakuna mifumo ya maji, hakuna masimtenki, vyoo havipo, mmeleta madaktari, mmeruhusu watu waje hapa, watajisaidia wapi? Mkurugenzi, watajisaidia wapi wale watu? Madaktari wahangaike tena hapa kwenda toilet. Watafute wapi? Waende porini? Vyoo havijakamilika vile, mmeviona? 91%. Nani amekadiria hiyo? Engineer, ndio umeweka percentage hiyo wewe? 91%. Wewe ndio unatuambia 91%, wewe ndio umefanya evaluation hiyo ukapata 91%. Hilo jengo pale ni 91%. Na unakumbuka uliniambiaje jengo limekamilika? Si ulisema hivyo? Hili la kwanza limekamilika. Kamanda, nikamilishie taarifa haraka sana.
Sawa.
Tuchukue hatua kali.
Sawa mkuu.